Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Masjid Firdaus Online TV. Ikiwa leo ni siku ya Ijumaa ya mwezi 24 mfunguo mosi 1445, sawa na tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka 2024. Tuko tayari kwa ajili ya kukuletea matangazo yanayohusiana na hutba ya Ijumaa pamoja na swala ya Ijumaa ambayo itakujia moja kwa moja si muda si muda kutoka hapa Masjid Firdaus Kigamboni. Na tayari kama unavyoona mbele yako, waumini tayari wameshaanza kujitokeza kutoka maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuja kusikiliza nini ambacho wameletewa na khatibu wetu wa siku ya leo. Nikuombe wewe mfuatiliaji wa moja kwa moja usiwe mbali nasi, uendelee kubaki nasi uweze kufaidika na yatakayoletwa moja kwa moja kutoka hapa Masjid Firdaus Online TV. Karibu tena.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi ala ihsani washukr lahu ala tawfiqihi wa imtinani. La ilaha illa Allah ta'ziman li sha'ni. Wassalatu wassalamu ala mab'uthi rahmatan lil alamin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam alladhi jaa bilkitabi kashamsi fi duhaha wa bilsunnatihi kalqamari idha talaha faman tamassaka bihima asha fi nuri an-nahari idha jallaha wa man a'rada anhuma dhalla fi dhulumati al-layli idha yaghshaha. Wa ba'd. Ikhwani fil iman, usikum wa nafsi awalan bitaqwa Allahi azza wa jalla wa ta'atihi, wa qad faza almuttaqun. Limadha? Lianna Allah subhanahu wa ta'ala yaqulu fi muhkam tanzil ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim, ya ayyuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ikhwani fil iman, laqad qala Allahu azza wa jalla fi muhkam tanzil al-Qur'an al-Majid, ya ayyuha alladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'da adh-dhanni ithm wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'da ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuh wattaqu llaha inna Allaha tawwabur rahim. Wa qala Allahu azza wa jalla fi muhkam tanzil al-Qur'an al-Majid, wa hushira li Sulaymana junuduhu min al-jinni wal-insi wat-tayri fahum yuza'un hatta idha ataw ala wadi an-naml qalat namlatun ya ayyuha an-namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, na kuhusieni ndugu zangu pamoja na kuhusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na ama kwa hakika amefaulu yule ambaye atakayemcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani fil iman, ndugu zangu katika imani, maudhu na khutuba na mada ambayo tumekusudia kuizungumzia katika Ijumaa hii ya leo, pengine biidhnillahi subhanahu wa ta'ala ikawa ndiyo Ijumaa ya mwisho katika mwezi huu wa Shawwal. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie biidhnillah subhanahu wa ta'ala katika hutuba hii tuweze kustafidi nayo. Ni maudhui ambayo imebeba kichwa cha habari kinachosema dhannu bilmu'minina khairan wala tadhunnu lahum sharra. Hutuba itazungumzia unwani na maudhui inayosema wadhanieni ndugu zenu Waislamu mambo yaliyokuwa ya kheri. Dhannu bilmu'minina khaira, Wadhanieni ndugu zenu Waislamu mambo yaliyokuwa ya kheri, wadhanieni ndugu zenu Waislamu, ndugu zenu waumini mambo yaliyokuwa mazuri. Wala tadhunnu lahum sharra, wala musiwadhanie mambo ya shari na mambo ya madhambi. Ikhwani fil iman, ndugu zangu katika imani, malasafi shadidi innana naishu fi zamanin, malasafi shadidi an aqul الزمن الذي يتم فيها أقزام وسوء ظن بعضنا من بعض. Tupo tunaishi katika dhana au tunaishi katika zama ambazo ndani yake kuna watu ambao wao si wenye kuwafikiria watu wenzao mambo ya kheri, badala yake wanaishi na binadamu wenzao au wanaishi na Waislamu wenzao au wanaishi na waumini wenzao kwa kuwafikiria maovu na mambo machafu na mambo yaliyokuwa mabaya. Ala sabili mithal, kwa mfano uliokuwa wazi kabisa, min almumkin wahid jalasa ma akhihi fi lmajlisi ma, inawezekana mmoja kati yetu sisi akakaa na ndugu yake katika kikazi fulani, wakawa yatanawasuna fi baadhi lkalam wa yatahaddathun, wanazungumza katika baadhi ya maneno wakibadilishana mawazo. Akapita mtu kwa bahati mbaya, isitokee wale watu wawili au wale watu wengi waliokaa kwenye kikazi kile wakacheka, innahum yadhakuna anni, wananicheka mimi. Wasizungumze, pengine wakazungumza jambo, innahum yatakallamuna anni, wananizungumza mimi. Pengine ikatokea labda pengine wakazungumza jambo ukasikia kwa mbali, hapana, walikuwa wananizungumzia mimi. Yani tumeishi katika zama ambazo ndani yake tunafikiriana dhana zilizokuwa mbaya. Ndio maana hutuba inasema dhannu bilmu'minina khairan wala tadhunnu lahum sharra. Tudhaniane ndugu zangu wa waumini, tudhaniane mambo ya kheri, tudhaniane mambo yaliyokuwa mazuri, tusidhaniane shari. Ndugu zangu katika imani, inna Allah azza wa jalla lamma kana yudarrisu hadha ad-dars, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa akifundisha somo hili ndani ya Qur'an alituonya, akatumia fi'lul amr, kitendo cha kuamrisha. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ijtanibu kathiran min adh-dhann, jiepusheni na nyingi katika dhana. Inna ba'dha adh-dhanni ithm, kwa sababu baadhi ya dhana ni madhambi. Mtume Muhammad sallam akakandamiza katika hadithi yake akasema, iyyakum wa dhann fa inna dhanna akdhabu alhadith, jiepusheni na kudhaniana dhana zilizokuwa mbaya, kwa sababu kudhaniana ni mazungumzo ya uongo. Ikhwani fil iman, inna Allah azza wa jalla rattaba fil Quran alkarim, wa hadha huwa mawqifu min Allah azza wa jalla. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka utaratibu katika maisha yake, nafsi yake yeye, katika nafsi yake min al-azal, ala annahu rattaba al-umura binisbati husni dhanni au suu dhanni. Allah ameweka utaratibu ndani ya Qur'an, lakini katika hadithi al-Qudusi ameweka utaratibu kuhusiana na dhana zilizokuwa nzuri na dhana zilizokuwa mbaya. Allah Subhanahu wa Ta'ala yuwatamasha ma'ak, Allah anakwenda pamoja na wewe. Ukimdhania Allah Subhanahu wa Ta'ala shari, na yeye atakupa shari. Huu ndio utaratibu wa Allah. Ukimdhania Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupa mambo mazuri, na yeye Subhanahu wa Ta'ala atakupa mambo mazuri. Ukimdhania Allah Subhanahu wa Ta'ala ukasema la, kwa madhambi haya ninayofanya Mwenyezi Mungu lazima niweke motoni, taban Mwenyezi Mungu atakuweka motoni. Limadha hasabta alayhi suu dhanni, umemuhesabia Allah Subhanahu wa Ta'ala mawazo yalikuwa mabaya. Lakini kinyume chake ukimfikiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema kwa haya madhambi niliyoyafanya, hata kama ni mlima Uhud, ipo siku Mwenyezi Mungu atanisamehe, nikitubia Allah atanisamehe na ataniingiza peponi. Na Allah kweli anakusamehe na anakuingiza peponi. Fuatilia hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, hadithi al-Qudusi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika hadithi al-Qudusi, hadithi ambayo ameisimulia Imamu Bukhari na Imamu Muslim, Asahu lkutubi baada alquran, vitabu vilivyokuwa sahihi baada ya Quran. Hadithi ambayo amesimulia sahabi aljalil Abdurrahman bin Sukhri ad-Dawsi maarufu ka Abi Hurairata radhiyallahu anhu qal, Abu Huraira anasema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qal, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alisema, yaqulu Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu fil hadithi alqudusi, ana inda dhanni abdi bi, mimi nitaendana na ile dhana ya mja anavyonifikiria mimi. Hadithi ya Allah, hadithi al-Qudusi. Allah anasema katika hadithi al-Qudusi, ana inda dhanni abdi bi, mimi nitaendana na ile dhana ya mja anavyonifikiria mimi. Ukimfikiria Mwenyezi Mungu kwa madhambi, Allah atakupa dhambi. Ukimfikiria Mwenyezi Mungu atakupa thawabu, taban yu'tika thawaban wa yujzika fi dunya wal akhirah, Allah atakulipa. Huu ni utaratibu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe husnu dhanni, atupe dhana nzuri na yeye, atuingize katika pepo yake. Ikhwani fil iman, ha antum min almumkin taarifuna akthara minni, taarifuna akthara minni ad-dud tusamma namla, pengine mnafahamu kuliko mimi, mnamfahamu vizuri. Kuna mdudu anaitwa nyenyele, kuna mdudu anaitwa sisimizi, kuna mdudu anaitwa mdudu chungu. Famahma tusamiha, vyovyote vile utakavyomuita, lakini almuhimu innahu asghar dud fi dunya, ni mdudu mdogo mno katika dunia. Fil buyut mawjud, katika majumba utamkuta mdudu huyu. Wa fil funduq mawjuda, pengine katika mahoteli, fi ayi makani mawjuda, sehemu yoyote utamkuta mdudu huyu, nyenyele, sisimizi, mdudu chungu, muhesabu, muite kwa jina unavyotaka. Hebu muangalie mdudu huyu, hebu mpigie taswira mdudu huyo, pengine hapo unaweza ukamuona hapo ulipo, mpigie taswira alivyokuwa mdogo. Thumma anta undhur ala nafsik, kisha ujiangalie wewe katika nafsi yako, wa hajmak, ujiangalie huo jimbile lako liliokuwa kubwa, mwili wako ulivyokuwa mkubwa, alafu ujilinganishe na sisimizi. Bila shaka wewe ni mkubwa mno kuliko sisimizi. Lakini kumbe inna namla min almumkin an takuna muallimun lak, inawezekana huyu sisimizi akawa ni mwalimu kwako. Inawezekana sisimizi akawa ni mwalimu kwako. Mfuatilie Allah subhanahu wa ta'ala alipomzungumzia mdudu huyu mdogo ndani ya Qur'an, pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, alipokuwa akizungumzia habari za Nabiullahi Suleiman alayhi salatu wassalam. Kwa Nabiullahi Suleiman alikuwa na utaratibu wa kukusanya majeshi yake. Alimpa majeshi mengi sana, lakini katika Qur'ani tabani yametajwa majeshi matatu: majini, binadamu na ndege. Alikuwa na utaratibu wa kukusanya hawa majeshi yake na kuyagawia kazi ya siku hiyo. Siku hiyo Suleiman amekusanya majeshi yake, kisha aende akawape kazi ya siku hizo. Allah anasema katika surati An-Naml, wa hushira li Sulaimana junuduhu min aljinni wal insi wat-tayr fahum yuzaun. Yakakusanywa yale majeshi ya Nabii Suleiman, majeshi ambayo ndani yake kulikuwa kuna majini, kulikuwa kuna wanadamu, kulikuwa kuna ndege. Fahum yuzaun, wamepangwa kwa utaratibu, wamegawiwa kwa utaratibu kabisa. Allah anasema wakaondoka majeshi haya, wanakwenda kupewa kazi na Nabii Suleimani alayhi salatu wassalam. Allah anasema hatta idha atau ala wadi naml, yameondoka majeshi haya mpaka imefikia kipindi yamepita katika bonde, bonde ambalo ndani yake kulikuwa kuna mdudu nyenyele, sisimizi, sungusungu, ita kwa jina lolote unavyotaka. Hatta idha atau ala wadi naml qalat namlat, akasema yule sisimizi mmoja, ya ayuha namlu, enyi sisimizi wenzangu, enyi nyenyele wenzangu, enyi dudu chungu wenzangu, Udkhulu masakinakum, udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaimanu wa junudu wa hum la yash'urun. Anawaambia ingieni, ingieni katika majumba yenu, asije akakupondeni Suleimani na majeshi yake. Wa hum la yash'urun, wakati atakapokuwa wanakupondeni hatohisi Suleimani kwamba atakuwa anakukanyageni nyinyi. La yash'urun, hatohisi. Wanawachuoni wanasema, minhum Imamu Ibn Kathiri fi tafsiri Al-Quran Al-Azim, amechambua Imamu Ibn Kathiri katika tafsiri yake ya Quran Al-Azim, anasema kitendo cha huyu sisimizi kuwaambia ndugu zake ingieni katika mashimo yenu, asije akakupondeni Suleimani na majeshi yake, wakati huo atakuwa ahisi kwamba anakupondeni. Ibn Kathiri anasema hadha husnu dhanni inda akhik, hii anakufundisha wewe uwe na dhana nzuri kwa ndugu yako. Sisimizi hakusema kwamba Suleimani atakapokuwa anakupondeni atafanya makusudi, la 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 la, wa hum la yashuruni, wakati huo watakuwa hawahisi. Lakini Ibn Kathiri anasema kitendo cha huyu sisimizi kuwaambia wenzake waingie katika mashimo, tafsiri yake maana yake ni kwamba kanat hiya tatarahamu alaihim, alikuwa akiwaonea huruma. Leo hii sisi angalia, hebu jiangalie wewe ulivyo na umbile lako na umbo lako kubwa. Je, unamhurumia mwenzako? Unamfikiria mwenzako dhana iliyokuwa nzuri? Huyu mdudu anamfikiria binadamu kwamba atakapokuwa anapita hatakuhisi kwamba anakukanyageni. Husnu dhanni, dhana iliyokuwa nzuri, maneno ambayo yalimpelekea Nabii Suleimani alayhi salatu wassalam mpaka akacheka. Allah anasema fatabassama dhahikan min qawliha, ilibidi Suleimani acheke, atabasam kutokana na kauli ile. Amefurahishwa na maneno yale, kajifunza kitu. Ndugu zangu katika imani, kuna haja tuwe tunadhaniana mambo ya kheri. Mama kana al-insan, vyovyote vile atakapokuwa mwanadamu. Sisi wanadamu Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba na tabia hiyo ya kudhaniana shari, kwamba fulani amepata mali, huyu ni mwizi, kaiba. Fulani amepata mali, huyu atakuwa ni mchawi, Freemason. Suudhan, dhana zilizokuwa mbaya kabisa. Fulani asitajirike, atakuwa ni mwizi. Fulani asipate maisha mazuri, huyu atakuwa ni kadha. Suudhan. Angalieni viumbe wa Allah namna gani walivyokuwa. Nabii Suleimani alayhi salatu wassalam, wanachuoni wanasema pamoja kuwa alikuwa ni nabii, lakini leo binadamu ulikuwepo, alipelekea kumdhania dhana iliyokuwa mbaya Hudhud. Ukiangalia katika hiyo sura, shuka chini kidogo, hiyo sura Surati An-Naml aya 18, shuka chini huko chini kabisa, utakuta Allah subhanahu wa ta'ala amemzungumzia tena ndege, usfur, mbayuwayu, watu wa nyumbani wanasema ita kwa majina yote, lakini ni ndege mdogo. Sulemani alipokuwa na utaratibu wa kukagua majeshi yake, alikuwa na utaratibu wa kukagua majeshi yake na kuyapangia kazi kama tulivyosema hapo awali. Wakati anakagua majeshi yake ili aende akawagawie kazi, watafaqada at-tayra, anakagua jeshi la majini, anaona limeenea, jeshi la binadamu limeenea. Anakuja kwenye jeshi la majini la tayr, ndege, anakuta wamepungua. Watafaqada tayr, akakosekana ndege. Faqala mali la ara alhudhud am kana min alghaibin, sema mimi mbona simuoni hudhud hapa, simuoni hudhud. Yani ni kawaida kwa mtu ambaye ana mali zake, hata mtu ambaye anachunga mbuzi na kondoo, hata awe nao 100, 200, 300, 1000, lakini akosekana mbuzi mmoja, anafahamu. Ndivyo ilivyotokea kwa Nabii Suleimani alayhi salatu wassalam. Alikuwa nao ndege wengi, lakini katika kuchunguza tu akajua kwamba hudhud hapa hayupo. Watafakada at-tayra faqala mali la ara al-hudhud, amekosekana ndege. Anawauliza, mbona mimi simuoni hudhud hapa? Amkana min al-ghaibin, Ndio kusema amegura, amepotea. Hakutaka kujua sababu ni kwa nini Hudhud amepotea. Hakutaka kujua ni kwa nini hajakuwepo katika twaburi ile, hajakuwepo katika lokoo ile. Hakutaka kujua sababu. Akatoa hukumu moja kwa moja Nabii Suleimani alayhi salatu wassalam, akasema la uadhibannahu adhaban shadidan au la adhbahannahu au la yatiyanni bisultanin mubin. Sema Hudhud ameondoka, hajakuwepo twaburi leo, amenikhalifu. La uadhibannahu adhaban shadida, nitamwadhibu adhabu iliyokuwa kali, au la adhbahanna, au nitamfanya kitoweo, nitamchinja, au la yatiyanni bisultanin mubin, au anijie na hoja zilizokuwa wazi, alikuwa wapi. Katoa hukumu hapa, hajajua yuko wapi. Na hii inatokea kwa sisi tunawatawala watu, tunaongoza watu katika makazi yetu, hujajua familia yake imekumbana na nini. Akija kazini la kwanza unatoa hukumu, barua ya siku ya kwanza, barua siku, hujajua na matatizo gani, pengine mke wake mgonjwa, pengine mama yake mgonjwa, pengine kuna kitu kimemzuia, pengine kadondoka na bodaboda, kuna hii kila aina ya sababu. Lakini Suleimani akatoa hukumu, nitamwadhibu adhabu iliyokuwa kali, au nitamchinja, au aniletee hoja zilizokuwa wazi. Allah anasema ndani ya Qur'an, ndugu zangu, tusome Qur'an. Qur'an tamu, ukijua visa vya hawa manabii na mafunzo yake, Qur'an ni tamu ndugu zangu, tujitahidi. Famakatha ghaira ba'idin, haikupita muda mwingi, muda mwingi haukupita. Mara Hudhud huyu hapa, watu wa mjini anasema akatia maguu, akafika, akamwambia Hudhud, nafahamu utaniadhibu kwa hili ambalo kama ilivyokuja katika Ibn Kathir, kwa hili ambalo mimi nimekosa kuhudhuria hapa, najua utaniadhibu, najua unataka kunifanyia kitu kikubwa, lakini qal, akasema Hudhud, ahadtu bima lam tuhit bih, mimi Suleiman, wewe pamoja kuwa na ufalme wako, pamoja kuwa na utawala wako, pamoja kuwa wewe ni mtu uliyotuongoza, lakini ahadtu bima lam tuhit bih, nimegundua kitu ambacho nina uhakika wewe hukijui, nina uhakika hicho kitu wewe hukijui. Lakini sio hivyo tu, wajituka min sabain binabain yaqin, nimekuijia mimi kutoka Saba na habari iliyokuwa yakinifu. Ikabidi sasa Suleiman aanze kupunguza pressure, maana ameshaahidi atamwadhibu adhabu kali, au atamchinja, au amletee hoja iliyokuwa. Ikabidi Suleiman sasa aanze kupungua makali. Anaambia wajituka min sabain binabain yaqin, nimekuijia kutoka Saba, Yemen ya leo, binabain yaqin, na habari yakinifu, habari nyeti. Suleiman anamwambia haya, habari gani? Hudhud anamwambia inni wajadtu mra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wa laha arshun adhim wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min duni llah wa hum la yahtadun. Allahu akbar. Hudhud anampa habari Suleimani, habari ambayo alikuwa haijui. Anamwambia inni mra'atun, inni wajadtu mra'atan, mimi nimemkuta mwanamke huko katika ardhi ya Yemen huko Saba, nimemkuta mwanamke tamlikuhum, anawamiliki watu. Wewe si unajifanya wewe mfalme hapa, kuna mtu huko ambaye ni mwanamke anawamiliki watu, ni malkia. Lakini sio hivyo tu, wa utiyat min kulli shay, amepewa kila kitu mwanamke huyo unachokijua wewe katika utawala. Wa utiyat min kulli shay. Ndugu zangu, si ajabu kumuona mwanamke anatawala, si ajabu. Wa utiyat min kulli shay, huyo mwanamke Queen Bilqis amepewa kila kitu. Lakini sio hivyo tu, wewe una kiti chako cha enzi, na yeye huyo mwanamke wala ha arshun adhim, ana arsh, ana kiti cha enzi kizuri anacho, wala arshun adhim. Anasema wajadtuha, lakini sio hivyo tu, kitu ambacho kinachonihuzunisha mimi, wajadtuha wa qaumaha, nimemkuta yeye na watu wake ambao wanamfuata, yasjuduna lishamsi min duni llah, wanaabudia jua kinyume cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanalisujudia jua kinyume cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wazayyana lahum shaitanu a'malahum, shaitani amewapambia katika kazi yao hii, hawamkumbuki, yani hawajui kama kuna Allah.
Wazayyana lahum shaitanu a'malahum fasaddahum ani sabil, shaitani amefanikiwa, amewazuia kuingia katika njia ya haki. Fahum la yahtadun, wao hawaongoki. Angalia ghariza, angalia hisia, angalia wivu, angalia hamasa ya huyu ndege. Anasema alla yasjudu lillahi alladhi yukhrijul khaba'a fis samawati wal ard. Hawa kwa nini hawa? Kwa nini hawa? Hawa watu wa saba na malkia wao, kwa nini hawa wasimsujudie Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametoa mambo yaliyofichikana kutoka katika mbingu saba na ardhi? Wa ya'lamu ma tukhfuna wa ma tu'linun, Allah ambaye anajua mambo yaliyofichikana na mambo yaliyodhihiri. Anaumia ndege, anaumia mtu kuabudia masanamu, kuabudia jua, ndege anaumia. Wewe unaumia na nini kwenye dini yako? Tumekalia kudhaniana vibaya, ndugu zangu. Suleiman baada ya kusikia maneno haya, kumbe katika umma wangu mimi, kumbe kuna watu pia bado wanasujudia jua. Hakutaka kukubali moja kwa moja, ndivyo tulivyokuwa binadamu. Akamwambia sananzur asadakta am kunta min alkadhibin. Tusome surati Naml, ndugu zangu, tutaangalia asadakta, je, umesema kweli? Am kunta min alkadhibin, au wewe ni muongo katika waongo? Siwezi kukubali hivi hivi. Suleiman akaita ile executive committee, kabineti yake ile, kaandika barua, kisha akampa Hudhud, akamwambia idhhab bikitabi hadha, nenda na barua hii, faalqi ilaihim, nenda ukawatupia hao, thumma tawalla ilaihim, kisha ujitenge mbali kidogo na wao, wanzuru madha yarjiun, kisha uangalie nini watakachojibu. Hudhud kachukua barua ile kaiweka safari saba, anakwenda kwa Queen Balqis. Anafika kule anamkuta Queen Balqis yupo na kabineti yake ile wakizungumza, akaidondosha ile barua. Queen Balqis anaifungua barua ile, anawaita wale watu wake, ya qalat ya ayuha almalau, asema enyi kabineti yangu nyinyi, inni ulqiya ilayya kitabun karim, mimi nimeshushiwa kitabu kitukufu. Inni ulqiya ilayya kitabun karim, nimeshushiwa barua tukufu. Barua hiyo innahu min Suleiman, kwanza imetoka kwa mtu anaitwa Suleiman. Wa innahu bismillahir rahmanir rahim, na barua hiyo imeanza kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Alla ta'alu alayya wa atuni muslimin, msilete kiburi nyinyi watu wa saba, mnijie hapa mkiwa niwe ni Waislamu. Yule mwanamke kaogopa, maskini ya Mungu, kawakusanya watu wake wale, akizungumza nao wale wanamtia moyo, sisi tuna nguvu, hawezi kutufanya chochote. Yule mwanamke kwa sababu ni mtaalamu na ni kiongozi, akaambia jamani, sikilizeni, innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha, wafalme, kawaida ya wafalme wakiingia kwenye kijiji wanakiharibu, wanapiga kweli kweli. Wajalu aizzata ahliha adhilla, wanajalia, wanawageuza wale watu wa kile kijiji wanakuwa ni madhalili. Wakadhalika yafalu, na hivyo ndivyo wanavyofanya. Ndugu zangu katika imani, lau kwamba Suleiman, Nabiullah Suleiman angesema amchinje Hudhud, je, angepata taarifa hizi? Allah tukubali inshallah, tudhaniane mambo yaliyokuwa kheri. Tujalie Allah, tujalie sisi maneno yake tufanye kazi. Ud'u rabbakum tadarruan fi khatan innahu la yuhibbul mu'tadin. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam alladhi jaa bi kitabika shamsi fi duhaha wa bi sunnatihi kalqamari idha talaha faman tamassaka bihima asha fi nuri nahari idha jallaha waman arada anhuma dhalla fi dhulumati llaili idha yakhshaha wa ba'd.
Usikum maratan thaniya ikhwanna bitaqwa Allahi azza wa jalla wa ta'atihi wa qad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika imani, lau kwamba Nabiullahi Suleiman alayhi salatu wassalam angetekeleza ile hukumu ambayo aliyoizungumza kwa kumdhania dhana isiyokuwa nzuri huyu Hudhud, asingeweza kujua kwamba kuna watu mpaka leo ile wakisujudia jua kinyume chake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini asingefahamu mambo mengine yanaonekana katika ulimwengu kwamba kumbe kwenye utawala wake kuna sehemu mwanamke pia anatawala, asingefahamu. Ni Hudhud. Tudhaniane mambo ya kheri ndugu zangu. Pengine inawezekana katika kumdhania ndugu yako kheri, dhannu bilmu'minina khaira, tudhaniane sisi waumini mambo ya kheri. Lau kwamba ingetokea hivyo, Ibn Kathiri anasema Nabii Suleimani alayhi salatu wassalam asingeweza kumuoa huyu Balqis, kwa sababu kisa ni kirefu, huko mbeleni tutakuja kuona mbeleni huko Balqis alikuja kuolewa na Nabii Suleimani, akawa ni miongoni mwa wake wa Nabii Suleimani alayhi salatu wassalam. Lau kwamba angesema achukue kwa kumdhania vile alivyokuwa mkimdhania Hudhud, asingeweza kufikia huko ndugu zangu. Maalasafi shadidi, nahna al'an fi dunya wasalna ila alhad hatta yadhunnu ba'duna min ba'd su'u dhanni hatta inda zawjatina. Imefikia hatua ndugu zangu, tunavyodhaniana uchafu, tunavyodhaniana mambo mabaya mabaya, tunavyodhaniana ujahili ujahili, imefikia kipindi mpaka wake zetu hatuwaamini tena, mpaka wake zetu hatuwaamini, tunawadhania uchafu tu. Asitoke asiende sokoni, asitoke asiende sehemu kadha, yani tunadhaniana suu dhanni. Ikhwana, wakati unamwoa mke wako ulifuatilia wewe, ulimkubali wewe, uliwauliza watu huyu binti vipi? Lakini sio hivyo tu, ulifanya mshawara na watu. Sio hivyo tu, ulifanya istikhara wewe, ulifanya istikhara kumwomba ushauri Mwenyezi Mungu kwamba huyu binti ananifaa, na Allah akakujibu kwamba anakufaa. Leo inakuwaje unamdhania uchafu? Mambo haya ndugu zangu, dhana zilizokuwa mbaya za kijahil yalitaka kutokea enzi za utawala wa Amiri al-Mu'minin Uthman radiyallahu anhu. Ma'mar bin Abdullah al-Juhani, kama qala Ibn Kathir fi tafsirihi Al-Quran al-Azim, kama ilivyokuja katika kitabu cha tafsiri ya Ibn Kathir ya Quran al-Azim, ametafsiri ile aya wasaina al-insana biwalidaini ihsana. Anasema Ma'mar, anahadithia Ma'mar bin Abdullah al-Juhani katika kabila Juhani, anasema kana rajulun minna min Juhaina, kulikuwa kuna mtu mmoja katika yetu sisi katika kabila la Juhaina. Huyu Ma'mar anahadithia, na yeye mmoja wa masahaba. Tazawaja mraatan, alimwoa mwanamke, oa mke wake mzuri tu, wakawa wanaishi. Wakati wanaishi, faanjabat lahu litamami sittati ashhurin, yule mwanamke wameishi miezi 6 tu tokea kwenye ndoa, yule mwanamke akajifungua mtoto. Miezi 6 akajifungua mtoto. Sikwambii wewe, hebu stop hapo, alafu jiulize wewe, mke umemwoa Januari mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 6 akapata mtoto, wewe unaacha, unamwacha. Allah tunusuru. Kwa sababu utasema huyu nilimuoa akiwa na mimba ya miezi 3 huyu, si ndio hivyo ndugu zangu? Toba. Sema huyu nilimuoa akiwa na mimba ya miezi 3 na hii miezi 6 ambayo ni miezi 9. Yule bwana naye hakukubali kama hivi hivi tunavyokuambia. Fantalaka ila Uthman radhiallahu anhu, akaondoka yule bwana kwenda mpaka kwa Uthman. Suudhan, dhanna zilizokuwa mbaya, anamdhania mke wake uchafu. Kafika kamhadisia Uthman.
Uthman akamuuliza aina hiya, yuko wapi huyo? Akamwambia hiya fil bait, yuko nyumbani. Idhhab wanadiha, nenda ukamwite. Yule bwana akatoka akaenda kumwita mke wake nyumbani ili waende kuhukumiana kwa Uthman. Uthmani na yeye vile vile kiubinadamu, pamoja kuwa ni amiri ni muuminin, na yeye akaingiwa vile vile, akasema hapana, huyu mwanamke alizini kabla ya huyu bwana, alikuwa na mimba miezi mitatu huyu. Alichokifanya Uthman akamwambia nenda nyumbani kabadilishe mavazi. Na hii tunaambiwa katika hukumu, unapofanya kumtaka kumfanyia hadi mwanamke lazima avae mavazi makubwa, kisha amwagiwe maji ili hata asije akatoka haja ndogo ikawa ni aibu kwa mwanamke. Uislamu umezingatia vitu kama hivyo. Uthman akamwambia rudi nyumbani, nenda kabadilishe. Wakati yule mwanamke amerudi nyumbani, kaenda amechange nguo ili aje apigwe mawe mpaka afe, ndio hukumu ya Kiislamu. Kaenda anafika anabadilisha, dada yake na yule mama anamuuliza ila aina anti, unaenda wapi? Yule mwanamke anamwambia ana atawajjahu ila dari al-akhirah, naelekea mbinguni, naelekea akhira. Kwa nini? Uthmani amehukumu kwamba nipigwe mawe mpaka nife. Yule mwanamke dada yake akaanza kulia, akaondoka akarudi kwa Uthman. Lakini alipofika pale roho yake bado inasita, nitafanya nini? Nani wa kunitetea hili jambo lile? Yule mwanamke pembeni anamuona kuna mtoto, akamwita mtoto haraka haraka, akamwambia idhhab wanadi aliyan, kimbia haraka mno, nenda kamwita Ali. Yule mtoto akakimbia kwenda kuitwa Ali aje aisikilize ile kesi. Ali alipokuja anamuuliza Uthman, madha turidu an tasna, unataka ufanye nini Uthman? Ambia nataka nifanyie hadi mwanamke kwa sababu amekutwa hivi kadha, kama nilivyokuhadithieni ndugu zangu. Ali anamwambia ya Uthman, wewe Uthman, wewe ama qara'ta al-Quran, haujawahi kusoma Quran? Faqala bala. Uthman anamwambia nilisoma. Akamwambia idha kunta qara'ta al-Quran, ikiwa wewe uliwahi kusoma Quran Uthman, ama samita qawla Allah azza wa jalla, hujapata kusikia kauli ya Mwenyezi Mungu aliposema wawasaina linsana biwalidaini ihsana hamalathu ummuhu kurhan wa wada'atuhu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra. Hujapata kusikia aya hii Uthman? Uthman anamwambia bayin lana, nibainishie, min almumkin ana ma afham, pengine sikufahamu. Ambia Mwenyezi Mungu amehusia kwa mwanadamu Uthman, biwalidaini ihsana, kwa wazazi wawili wafanye wema. Kwa sababu gani? Hamalatu ummuhu kurha, mama yake amemzaa, amembeba tumboni kwa karaha, tabu, kichefuchefu, mapemba, mama udongo, manini. Wa wada'atuhu kurha, lakini pia amemzaa kwa karaha. Pengine mnajua nyinyi watu wanapokwenda leba kule, wakina mama wanajua karaha. Lakini sio hivyo, wahamluhu, kitendo cha mimba yake, wafisaluhu, na kulelewa mtoto 30 shahra, ni miezi 30. Hii ni istinbatun qawi. Watu wa usul fiqh wanasema istinbatun qawi. Kwa mtu ambaye sio na elimu ya chini huwezi kuifahamu hili. Chukua miaka miwili ya kumlea mtoto, ndugu yangu, hapo hapo ulipo, haraka haraka. Chukua miaka miwili ya kumlea mtoto anyonye. Allah anasema walwalidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma ar-ridaha. Wakina mama wawanyonyeshe watoto zao miaka miwili iliyotimia kwa yule ambaye anataka kutimiza. Ukitoa miaka miwili ya kunyonya mtoto katika miezi 30, inabaki miezi mingapi? Miezi 6. Ali anamwambia Uthman, kitendo cha kubaki miezi 6 mtoto anazaliwa, huyu mtoto ni wa huyu bwana, falnamshi nanzur ilayhi, twende tukamwangalia Uthman. Wanaondoka wanakwenda kumwangalia yule mtoto, fa idha hiya tatamathala ma abiha. Allahu akbar. Anamkuta mtoto copyright anafanana na baba yake. Ndugu zangu, tusidhaniane uchafu, tudhaniane dhana nzuri, tudhaniane mambo yaliyokuwa mazuri, tudhaniane kwamba fulani anafanya kheri.
Usimwone fulani amefanya jambo fulani ukaanza kuhisi anafanya kitu fulani, mdhanie kheri. Dhannu bilmu'minina khaira. Tuendelee kumtakia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam rehma na amani, kama Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa arda Allahumma an khulafai rashidin minhum Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an baqiyati sahabati nabii sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal